Ya kwamba kwa siku zote atakazokaa pale lazima wajifunike mashuka meupe. Nami nilikuwa napita naenda kwenye vipindi vya redio asubuhi kwenye uwanja kama huu, mkafikiri ni maiti. Watu wako pale wamejifunika mashuka meupe, wamejizingira. Nikashangaa, nikauliza kina mama ntilie nao wanachangamkia fursa. Unajua Dar es Salaam kila kitu ni fursa. Kina mama ntilie nao wako pembeni hapo wanachangamkia fursa. Nikauliza hizi maiti zimewekwa na nani? Wakasema au wametoka mikoani wamekuja kuombewa. Kwa hiyo nikagundua kumbe wanadamu wote wanahitaji maombi, wote. Na kiukweli maombi ni mazungumzo ya mwanadamu na Mungu. Maombi ni mazungumzo ya mwanadamu na Mungu. Na hivyo kesho tutazungumza na Mungu. Haleluya. Kesho tutazungumza na Mungu kama rafiki yetu.
Amen.
Kesho tutazungumza na Mungu kama baba yetu.
Amen.
Kesho tutazungumza na Yesu kama kaka yetu mkubwa.
Amina.
Kesho. Na hivyo ikiwa wewe ni mwanachuo, umemaliza chuo miaka miwili mitatu, lakini hujapata kazi, lete vyeti vyako. Kesho lete vyeti vyako. Kesho tutaombea vyeti ambavyo watu wanavyo na hawana kazi. Lete vyeti vyako. Lakini wewe ni mama ntilie, lete chombo chako cha kupikia. Maana neno linasema katika Kumbukumbu la Torati 28 nasema, na chombo chako cha kukandia kitabarikiwa. Ngoja nikwambie mzee wa kanisa, mimi nimewambia jana nina mke na mtoto mmoja. Kwa maana hiyo maisha yetu ya watu wangapi? Ni ya watu wangapi? Ndio maisha ya kila siku, na kijana yuko shule. Kwa hiyo maisha yetu ni ya watu wawili. Tunachomshukuru Mungu, nyumba yangu inapokea wageni sana sana, watu wanakuja wengi. Mkataba tulioingia, mtu anayekuja mama ameshaivisha, mke wangu harudi jikoni mara ya pili, hata siku moja harudi. Hai muujiza ninaouona, hata wangelikuja watu wanne, kimeshapikwa chakula cha watu wawili, kikiwekwa mezani, tunakula, tunashiba na tunasaza. Maneno linasema nitakibariki chombo chako cha kukandia. Kwa hiyo hilo kapu lako linalopelekea mandazi halijabarikiwa, kesho lilete likabarikiwe. Huo mzani wako unaotumia kupika au kupima unga haujabarikiwa. Kuna wakati mwingine hata sufuria unayopikia haijabarikiwa, ndio maana unapika watoto wanakula kama mchwa. Leo najiuliza wana majini. Shida ni chombo unachopikia. Bwana anasema nitakibariki chombo chako. Na hivyo kesho lete vyombo vyenu tukabariki kwa nguvu za Mungu. Haleluya. Lakini lipo jambo ambalo shetani amewafunga watu. Shetani amewaambia watu ya kwamba mafanikio ya kiuchumi, ya kimaendeleo sio sehemu ya Ukristo, sio sehemu ya kiroho. Na hivyo watu shetani akaonyesha mafanikio ni kuwa na magari, ni kuwa na majumba, na hivyo watu hawahangaiki kutafuta mafanikio. Hawajui ya kwamba kuna connection kati ya mafanikio ya kimwili na mafanikio ya kiroho.
Amina.
Watu hawajui. Jioni ya leo nataka nikwambie kuna connection kati ya mafanikio yako ya nje na mafanikio yako ya kiroho. Kuna connection. Tunasema Injili, tunasema kitu gani? Hebu nisomee waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili. Nisomee.
Maandiko yanasema, Mpenzi, naomba ufanikiwe,
Yanasemaje? Mpenzi, naomba ufanikiwe
katika mambo yako yote,
katika mambo mawili, katika jambo moja, katika mambo yote.
yote, yote, Na kuwa na afya yako kama Vile roho yako ifanikiwavyo.
Aha. Kwa hiyo mpango wa Mungu ni mwanadamu afanikiwe katika mambo yote, kiuchumi, kiroho, ndoa, watoto, chochote ambacho mwanadamu anacho, mpango wa Mungu ni kwamba ufanikiwe. Na hivyo kuishi maisha bila kufanikiwa sio mpango wa Mungu, ni mpango wa Ibilisi. Na ipo kona ambayo haujaijua, ndio maana ufanikiwe kwa kila jambo. Wakati mwingine shetani amekufunga akili, unafikiri mafanikio ni kuwa na magari, lakini mafanikio ni mapana, ndugu zangu. Hata ukikutana na mtu ambaye ameoa akapata mtoto, anakuambia ndani ya ndoa tumefanikiwa kupata mtoto.
Amen.
Kwa hata mtu ambaye amelima anasema mwaka huu nimefanikiwa kuvuna.
Amina.
Hata yule ambaye darasa la saba anasema nimefanikiwa kuhitimu elimu ya msingi.
Amen.
Kwa hiyo mafanikio ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Tegemea hivi, kumbe nazungumza na watu ambao wahitaji mafanikio eh? Kwani tegemea mngepiga kelele za kusema amina, lakini kumbe ninazungumza na watu ambao hawataki mafanikio. Haleluya! Sasa mimi nitawapandikizia roho yangu, maana mafanikio ni sehemu ya maisha ya wanadamu. Miongoni mwa vitu vinavyohangaisha watu duniani leo ni baraka. Baraka, watu wanatafuta baraka, watu wanaua watoto kwa sababu ya kutafuta baraka, watu wanaua ndugu zao, watu wanatembea na chale, watu wanachanja, watu wanalala nje, watu wanapewa masharti. Lakini hayo yote ni kwa sababu mwanadamu anatafuta baraka, anazitafuta na shetani anajua baraka za kimaisha zina uhusiano na baraka za kiroho.
Amen.
Kuna mahusiano ya baraka za kimaisha na baraka za kiroho. Kuna watu wanaishi sema, unajua ni ndani tu, ukipona ndani ndani ujala. Kuna ndani hapo, kuna maombi bila kula. Kuna anayeweza kuingia kwenye maombi ya jala. Na mimi nimekuja hapa nasema hapa ni kwa sababu nimekula. Kwa hiyo lazima kesho tuombe wale ambao wanatafuta baraka. Baraka ni sehemu ya maisha yako. Msomaji, nisomee kitabu cha Mwanzo 28, Mwanzo 1:26 mpaka 28. Somee Mwanzo 1:26 mpaka 28.
26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi.
Ndiyo. Mungu akasema, aha, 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 aha,
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
aha, aha, aha.
Mungu akawabariki.
Mungu akawabarikia.
Amen.
Kwa hiyo wewe unapotembea tayari una baraka, unatembea nazo tayari. Wewe ni baraka, yaani maisha yako yenyewe ni baraka. Shetani amekuambia ya kwamba baraka ni kitu cha kuhangaikia. Ndio maana unatembea na ilizi, unatafuta baraka. Ndio maana umefanya mtoto ndondocha ili upate baraka. Ndio maana unahangaika kupeleka kuku mweupe. Unajua pale Dar es Salaam mimi ni miongoni mwa shughuli zangu ni kilimo na kufuga. Nalima huko Rufiji huko nalima. Sitegemei tu kuhubiri tu, hapana. Lazima maisha yaende. Na nafuga kuku. Sasa kitaka watu wanateseka, ubahatike kuwa na kuku mweupe asiye na doa. Yaani kama sio mcha Mungu utauza mpaka laki kuku mweupe. Watu wanataabishwa, wanatafuta baraka, wanapewa masharti magumu kwa sababu ya kutafuta baraka. Sikiliza nikwambie, baraka za Bwana ziko kwa kila amchaye.
Amen.
Tangu Mungu alipokuumba alikubarikia.
Kuna kasoro ndogo ndogo umezifanya, ndizo zimekufanya uitafute baraka kwa tochi. Na hivyo kesho nitakuonyesha jinsi ambavyo baraka za Bwana ziko mikononi mwako.
Amen.
Kesho nitakuonyesha jinsi ambavyo baraka za Bwana ziko mikononi mwako. Upaswi kuua mtoto, upaswi kufanya mtoto ndondocha. Kuna mzee mmoja niliwahi kumwona pale Gongo la Mboto, alikuwa na duka. Mtoto akizidiwa undondocha, duka linaongezeka. Mtoto akiwa mzima, tukienda tukifanya, tulikuwa tunaambia yule binti, binti akiwa mzima akatembea akaanza kuja kanisani, duka linakwisha kabisa, linakufunga, hata biskuti hamna. Mkishasikia mtoto ameumwa, mtaona kenta zinashusha vitu. Ilituchukua muda kuja kuelewa kwamba kumbe yule mtoto amefanya ndondocha kwa ajili ya utajiri wa familia. Mwingine niwahi kumwona mahala, baba kabisa, mtu mzima, lakini utajiri wa ndugu zake wote wameweka kwake, anatembea. Sisi tukafikiri ni mgonjwa wa enia, anabusha linaning'inia mpaka humu. Tukashikamana wana mtaa, aenda akafanyia operation, kupeleka Muhimbili kufanya operation, wanasema wamemaliza, anakuja kutoka theater anarudi nyumbani, kumbe wamekosea operation, wamefanya pembeni, mshipa huko pale pale. Tukasema tuingie kwenye maombi. Ndugu zako walikuwa wanamiliki mabasi. Tulipoomba akampokea Yesu, akabatizwa, mabasi yote kwa heri. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoambia nguvu ya Mungu tunajua yanayoendelea ulimwenguni. Na ngoja nikwambie, duniani unapoona hakuna mtu ambaye yuko neutral. Kila mtu ana upande. Ambaye hayuko kwa Mungu yuko kwa shetani. Kwa hiyo ambaye hategemei nguvu za Mungu anategemea nguvu za giza. Lakini ninakutangazia wewe unayetegemea nguvu za giza, zina mwisho. Siku zikianza kukurudi utalia.
Amen. Amen.
Ninakupendekezea, tegemea nguvu za Mungu ambazo hazina mwisho, zinainua na kubariki. Haleluya!
Amen.
Tegemea nguvu za Mungu.
Amina.
Wengine wanaenda kazini, kila ukimwona na kidole anatafuna kana kwamba anatafuna jani. Sio jani, wengine ni vidole vya watu. Kimwona kazini ana kijiti mdomoni anachokonoa meno, hivi huyu saa 12 nyama kala saa ngapi? Lakini kumbe ni vidole, ila yeye kubaki kazini. Ndugu zangu wa Makulu na Dodoma yote, juma hili ni juma la kuinuliwa. Juma hili ni juma la kuhitaji nguvu ya Mungu.
Amina.
Juma hili ni juma la kukutana na uwezo wa Mungu. Juma hili ni juma la kurejesha baraka zilizopotea.
Amen.
Ninachokuomba ili upate kurejesha kilichopotea, kumbuka kuja na sadaka. Kumbuka kuja na sadaka. Ngoja nikwambie, ninapokuambia sadaka, sitegemei faida yoyote kutoka kwenye sadaka yako, ila kazi niliyo nayo ni kujaribu kukuonyesha jinsi kulivyo na connection kati yako wewe na Mungu na sadaka yako. Hilo ndio nalolifanya, kwa sababu hata aliyekufunga, aliyefunga biashara yako, aliyefunga nyumba yako, aliyefunga tumbo lako usipate uzao, aliyefunga mafanikio yako, alitumia sadaka kukufunga. Alitumia sadaka kukufunga. Na shetani ni mjanja, amewaaminisha watu kwamba ukisikia mtu na wachungaji wa siku hizi wanahubiri sadaka. Mimi sihubiri sadaka kama faida yangu hata siku moja. Mimi sikai Dodoma, mimi na kazi zangu Dar es Salaam, ninaishi kwangu, ninalala kwangu. Nimekwambia nalima. Kama ningekuwa naishi kwa sadaka zako, nisingekuwa nalima, nisingekuwa nafuga, lakini ninafanya kwa ajili ya mimi nipate kutoa sadaka ili Bwana aweze kuwa na mahusiano mazuri na mimi. Maana nimeelewa, bila sadaka hakuna Mahusiano kati ya mimi na Mungu.
Amen. Amen. Amina.
Ndio maana na mimi nalima, nafuga. Niwaambia juzi, sijui ni hapa sijui hapa. Kwambia mimi kwangu panafahamika. Ukifika tu Mbezi uliza, ukiambia naomba mnishushe kwenye nyumba yenye michaichai mingi. Michaichai ni soko Dar es Salaam. Na michaichai yote unaona Mbezi inatoka kwangu. Tunalima, mama anapata hela na mimi ananisaidia kwa kulima. Lakini ndani ya hiyo tunatoa sadaka ili tupate mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kesho tutakuwa na maombi maalum. Ombi maalum. Kuanzia saa 9 nitakuwa hapa naombea mtu mmoja mmoja. Kuanzia saa 9. Ikifika saa 11 nitafunga hiyo huduma. Kwa hiyo ninakupendekezea uwai, toka ofisini kimbia. Siku amesema kesho ni sikukuu nisielewe. Lakini wewe kama ni sikukuu kimbia. Kama ni sikukuu toka nyumbani. Kama sio sikukuu toka ofisini ukikimbia, usikose maombi ya kesho. Na leo nimepokea ushuhuda hapa mtaani. Nilikuwa natembea na nilikuwa sitaki kusema. Akaniambia mtumishi, sema tu. Sema tu, mimi nimekuruhusu. Nimepokea ushuhuda nikitembea, mama mmoja akaniambia, jana ulisema kila mtu ashike anapoumwa. Nilikuwa napita tu, mimi sina habari. Natembea mtaani huko katika mtu anasema ndio yule, ndio yule. Ndio yule, kwa hamna, sio yeye, ndio yeye. Mimi ikabidi niende. So jamani, mnasemezana kuhusu, mnasema tunasemezana huyu anayehubiri hapo kwenye uwanja. Nikasema yeye ndio mimi. Akasema basi acha nikwambie ulichofanya jana. Ehe. Jana ulisema kila mtu ashike panapouma. Ehe. Anasema mimi ni mjamzito na miezi 4. Ehe. Lakini tangu nimepata mimba hii ni ya 4, sijawahi kutapika kama nilivyotapika kwenye mimba hii. Tangu mimba imeingia natapika, natapika kila siku natapika.
Amen.
Anasema jana uliposema ya kila mtu ashike panapouma, mimi nilishika tumbo. Uliposema kila mtu atamke jambo lake, mimi nikawa natamka kwamba nimechoka kutapika, nimechoka kutapika. Nikawa nasema, anasema tangu jana mpaka muda huu, ilikuwa kwenye saa 5 5. Sasa mpaka muda huu sijatapika na wala sina tena kichefuchefu.
Amen.
Kaniambia hapo mtaani. Na sijui kama amekuja kwenye mkutano, maana aliniambia kwamba nitakuja. Kama umekuja tukimaliza unione, kama haujaja lakini nimeshajua nakokaa nitakutembelea. Haleluya. Kwa hiyo kuna uwezekano hata wewe kuna muujiza umekutokea.
Amina.
Kuna jambo limekutokea. Unajua ushuhuda unanijenga na unamjenga mwenzako. Ushuhuda sio maonyesho. Ushuhuda sio majidai. Ushuhuda ni kumjenga mwingine. Hata neno linasema ya kwamba Biblia inasema silaha ambayo malaika walitumia kumshinda shetani, Biblia inasema wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Ushuhuda ni kumshinda shetani. Unaona, hata mimi nakwambia kila siku ya kwamba nilikuwa mlevi, kwa neno hilo tu shetani hawezi kunisogelea tena. Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa sinywi tu, unajua watu siku hizi. Mimi nimeacha pombe ikiwa inauzwa bia shilingi 500. Sasa wewe tafuta ni mwaka gani sijui. Na pombe maarufu wakati huo ilikuwa inaitwa Bingwa. Bingwa. Ukinywa wewe kama kweli mnywaji ulikuwa ukinywa tatu. Tatu hoi Bingwa. Lakini nilikuwa napiga 6 na bado napata pumzi ya kuondoka nyumbani. Ifika hatua zikawa zifanyi kazi, nikawa nakunywa gongo tu basi, gongo. Gongo. Na kwa nini nakunywa gongo? Si kosa langu. Mimi nimetoka kwenye kabila ambalo sitalitaja, lakini mtoto mdogo anayenyonya akisumbua tu kulia usiku, wanasema mpe vijiko viwili vya gongo alale. Kwa hiyo anampa vijiko viwili analala basi. Kwa hiyo mimi nilikula, kwa hiyo nilinyweshwa gongo. Nilinyweshwa gongo tangu na miezi 3. Ukisumbua mpe vijiko viwili alale. Lakini ninashuhudia kwa sababu Yesu ameniokoa.
Amina.
Nataka nikwambie wewe ndugu yangu jioni ya leo, usijihesabu ya kwamba kwa jinsi ulivyowezekani, inawezekana. Nilikwenda huko Mirembe. Unajua Najuta, sijui niongeze wiki nyingine. Leo nilienda Mirembe huko, kwenda Mirembe huko kapita, kakuta kuna kituo cha watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya, wanahitaji kule soba kuta wakuta jamaa zangu ndio vipi na hapo wanasubiri kumeza dawa. Sikiliza, hata kama umeshafika hatua hiyo, bado Yesu ana uwezo wa kukurejesha katika ulimwengu mwingine.
Amen.
Haleluya, ndugu zangu, jamani, Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Mkutano, Bwana asifiwe.
Amina.
Jana tulikuwa na somo nilikuwa nasema uchaguzi wa busara, na hakika niliwaona watu maelfu wakifanya uchaguzi. Wengine wamenipigia simu usiku wakaambia, kwa kweli mtumishi, hatujatoka mbele, lakini kiukweli tumeona kwamba tulikosea katika chaguzi zetu, na hivyo tunaamua kufanya upya uchaguzi, na tumegundua ya kwamba Yesu Kristo ndiyo uchaguzi wa busara, uchaguzi ambao mwanadamu anapofanya hawezi kujuta maishani mwake.
Amina.
Na hivyo mamia kwa mamia jana alifanya uchaguzi. Somo la leo lina kichwa kinachosema taa inayoweza kukuongoza katika giza totoro. Taa inayoweza kukuongoza katika giza totoro. Unajua ndugu zangu, sikilizeni, ikiwa umezaliwa miaka ya 2010 kuja juu, unaweza usielewe giza totoro. Na kama umezaliwa mjini, unaweza usielewe maana ya giza totoro. Wangapi wamezaliwa vijijini? Kwenda tunawapata taratibu. Mzee Manyanya nitakutumia leo kwenye mfano wangu. Wangapi walizaliwa kipindi ambacho ukionekana na mafuta ya taa lita moja ndani, wewe ni mhujumu uchumi? Haleluya! Kumbe wapo. Yaani ukionekana tu na mafuta ya taa lita moja, wewe ni mhujumu uchumi. Wangapi ambao umetoka kijiji ambacho ukisikia gari au kiliona ni la mbunge au la mazao ya chama cha ushirika? Umezaliwa kwenye kijiji cha namna hii. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na mimi ni mwenzenu. Mimi nimezaliwa kwenye kijiji ambacho ikitokea mbunge akaja kwenye mkutano, wakati anaendelea na mkutano, wewe unahangaika uguse gari, na ukigusa gari hauogi, ili ukawaambia wenzako kwamba nimefanya nini, nimegusa gari. Ikitokea gari likaja kubeba mazao kwenye chama cha ushirika, wakati wanapokuwa wanapakia, wewe hauna sababu ya kwa wewe kazi yako ni kwenda kugusa tu pale kwenye gari. Nakumbuka limepita kwenye barabara ya vumbi mpaka lifike hapo. Jamani, serikali imefanya kazi. Eti leo watoto wadogo juzi nimetoka vijijini, eti mtoto mdogo anajua kubonyeza switch anafanya hivi. Mimi nakumbuka mara ya kwanza kwenda mjini nikaona switch, sikulala. Kuona switch sikulala masaa mawili ni hapa tu. Na nyumba ile ilikuwa haina umeme, ila wamefunga wiring. Kwa hiyo ni hapa tu mpaka kakavunjika. Leo vijijini kuna umeme. Jamani, serikali imefanya kazi. Haleluya.
Amina.
Eti watoto wa miaka 2 nao wanajua umeme. Jamani. Kwa hiyo ninazungumzia giza la kijiji cha namna hiyo. Giza ambao juzi nilikuwa namuuliza kijana wangu makusudi kabisa kabisa, wewe unakijua kibatari? Aniuliza kibatari ndio nini? Kibatari Unamuuliza mtu, oh, unaijua chemli? Anasema chemli ndio nini? Hawajui. Lakini wazee hawa kina mzee Manyala, mzee pale, mnazijua chemli, mnajua vibatari, koroboi. Kali nimekwenda Mwanza nikautafuta mtaa wa makoroboi, haupo tena. Mwanza mtaa wa makoroboi haupo tena. Umeme umeenda. Kuja kutembelea pale Dar es Salaam, akasema kwa mara ya kwanza bibi yangu kuja Dar es Salaam, akasema mimi siwezi kukaa kwenye nyumba ambayo choo ni humo humo, jiko ni humo humo. Akasema siwezi kukaa. Kwa hiyo nyumba za vijijini mnavyojua, kuna nyumba alafu kuna jiko, si ndio jamani? Jamani, ndio sio kweli? Na madirisha ya mbao lazima yafungwe, na jioni mnakwenda kupika jikoni, alafu ndio mnaingia ndani kwa ajili ya kula. Na kibatari kinawashwa kwa matukio maalum. Wakati wa kula ndio kibatari kinawashwa. Mkiwa jikoni mnatumia moto. Sasa siku hiyo pale nyumbani walikuwa wamechimba viazi, mvua ilikuwa inanyesha. Wamechimba viazi wakamenya, dada kakaangu na mama wakamenya, wakasema twende jikoni. Tukaenda jikoni, lile tenga waliokuwa wamemenya viazi, viazi maisha wakaliweka ndani, sisi tukaenda jikoni. Kumbuka mlango unaowachwa kwa watu wazi ni ule wa kutokea jikoni, ule wa mbele umefungwa tayari. Tukaingia jikoni, tumepika viazi vimeiva, tunaanza ule utaratibu wa kuhamisha vyombo kupeleka ndani ili sasa tuhamie ndani. Mama akampa dada vyombo vya kwanza. Kumbuka lile tenga waliobebea viazi waliliweka nyuma ya mlango wakati tunaenda jikoni, na ndani kuna giza. Kwa hiyo dada ndiye anapaswa aende awashe kibatari kule ndani ili sasa sisi tuanze kwenda. Dada akaenda, alipofika akasukuma mlango ili ufunguke. Kumbe nyuma ya mlango kuna tenga, na walishasahau kama kuna tenga. Na tenga la vijijini unajua huwa linasinyaa na kutanuka. Kwa hiyo dada aliposukuma mlango, mlango ukaenda ukasukuma tenga, tenga likasinyaa. Alipoachia mlango, tenga likatanuka, mlango ukarudi ukajifunga. Dada hakuelewa, akarudia tena akasukuma ule mlango, tenga likasinyaa, tenga likatanuka, mlango ukarudi. Dada akaanza kupiga kelele kwamba ndani ameingia mwizi. Akapiga kelele. Mama akamuuliza kuna nini? Akamwambia ndani kuna mwizi ameingia, yuko nyuma ya mlango, nikifunga na yeye anafunga. Mama akasema we mtoto umechanganyikiwa. Mama akaenda. Alipoenda mama akasukuma mlango, tenga likasinyaa, tenga likatanuka, mlango ukarudi. Mama naye akaongeza, akaanza kupiga kelele. Kumbuka ndani ni giza totoro, huwezi kuingia. Akaenda kakaangu akauliza kuna nini? Asema nyuma ya mlango kuna mwizi amejificha nyuma ya mlango. Kwa hiyo kakaangu naye alipokwenda akatumia nguvu akasukuma tenga likasinyaa kwa nguvu, afu likatanuka kwa ghafla, mlango ukarudi. Kakaangu naye akaungana nao kelele kelele. Akaja jirani sasa, unajua nduru za vijijini, majirani wakaanza kuja, jamani kuna nini? Na wakati huo mtu akitoka mjini kuja kijijini mjanja. Alikuwepo jamaa mmoja ametoka mjini amekuja kijijini, watu wanamuogopa. Anasema nyuma ya mlango ameingia mudi. Majirani kuja, mzee wa kwanza akaja akasukuma. Aliposukuma tenga likasinyaa likatanuka, naye akaungana na familia, wakaanza kupiga kelele. Mwenyekiti wa kijiji alikuwa anamiliki gobole. Mwenyekiti wa kijiji nakumbuka sana, alikuwa anamiliki gobole. Akaja na gobole, hauza kuna nini? Wanasema nyuma ya mlango kuna mtu. Mnasema kweli? Akachukua kiuno cha gobole Akasukuma ule mlango, tenga likasinyaa, alafu likatanuka. Akasema ni kweli, na mimi nimethibitisha kuna mtu. Akaanza kupiga risasi juu za gobole, piga risasi kama nne ili mtu atoke kwenye mlango, lakini hakutoka. Baadaye akapatikana shujaa, akaja. Kuna kitu kimoja nimekitafutia Kiswahili chake sikijui, ile kitu sijui ndio tunaita mundu, unawekea mpini alafu unaweza kukata kwa mbali. Hao wazee akina mzee Manyani wanajua. Akaja nao asema kuna nini? Asema jamani, nyuma ya mlango kuna mtu amejificha. Naye akasema mnasema kweli. Akasukuma, aliposukuma nyuma ya mlango kuna tenga, tenga halafu likatanuka, naye akaungana. Kwa hiyo kijiji kizima ikawa ni kelele kwamba mahala fulani ameingia mwizi, ameingia mwizi. Lakini sababu ni kwamba ndani ya nyumba kuna giza, ndani ya nyumba kuna giza, hakuna anayeweza kuingia, giza limetanda. Ndipo yule mzee akasema, mimi sasa najitoa mwanga, nataka nife. Akaenda akabomoa dirisha lililofungwa. Si unajua madirisha yale yanafungwa na komeo ya msumari, msumari ndio unafungwa namna hii mbao. Kwa akaenda akabomoa dirisha, kijiji kizima wanapiga kelele, wanasema mzee anakwenda kupambana na Mudi, anakwenda kupambana na Mudi. Alipoingia ndani anasema jamani, msipige kelele, kumbe ni tenga. Tenga likaleta hasara ya risasi tatu. Tenga likakusanya wana kijiji. Lakini sababu ni nini ndugu zangu? Giza. Ndugu zangu, hivi kuna watu, kuna binadamu. Sababu ya yote ni matokeo ya nini? Sababu ya giza. Taka nikwambie ndugu zangu, katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu upo gizani, ulimwengu upo gizani. Watu wanavyotembea wapo gizani. Ukiona watu wanatembea uchi, usiwaraumu, wako gizani. Siku wakiona nuru hawatatembea uchi. Unasema mtumishi, unasema kitu gani? Umewahi kuona wamama jinsi wanavyotembea uchi? Tatizo ni nini? Ni kwa sababu wamepita dukani wakaona midoli imewekwa pale, imevalishwa taiti, na wenyewe kwa sababu wako gizani wakajifananisha na midoli. Anapokwenda kuvaa, yani haoni kana kwamba yeye ni binadamu, kwa sababu ameona midoli. Unajua pale Dar es Salaam kila duka ni midoli. Nimetembea mjini jana hapa Dodoma, napo nikaona nako ni midoli. Wamama wanatembea uchi kwa kujifananisha na midoli inayowekwa mbele ya duka. Ni kwa sababu ulimwengu upo gizani, na kwa sababu ulimwengu upo gizani, inatakiwa nuru, inatakiwa taa iweze kuangaza ulimwengu. Haleluya! Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 60 aya yake ya 2 mpaka ya 4, Isaya aliyaona haya. Isaya aliyaona. Isaya sura ya 60 sura aya ile ya 2 mpaka ya 4. Kimbia msomaji,
Neno linasema, maana tazama, giza litaifunika dunia,
linasemaje? Maana tazama, giza lita halija. Isaya aliona, angelikuwa anaandika leo angelisema giza limefunika dunia, lakini miaka maelfu iliyopita Isaya akaona kwamba giza litaifunika dunia. Ndugu zangu, giza litaifunika dunia. Ehe.
na giza kuu litaifunika makabila ya watu,
Rudia kusoma vizuri, anzia mstari wa kwanza wa pili.
na giza kuu, narudia, maana tazama, giza litaifunika dunia,
Ndio maana tazama, giza litaifunika dunia. Wakati Isaya anaandika, ilikuwa itaifunika dunia. Watu walikuwa wanavaa vizuri, watu walikuwa wapiti gizani, lakini Isaya kama nabii akaona katika jicho la unabii, akaona ya kwamba giza litaifunika dunia. Ehe.
Na giza kuu litayafunika makabila ya watu,
Na giza kuu litayafunika makabila ya watu. Unajua, unapozungumza dunia unazungumza makabila ya watu. Unapozungumza dunia unazungumza watu. Na hivyo anasema giza kuu litayafunika makabila ya watu. Ehe.
Bali Bwana atakuzukia wewe.
Bali Bwana hatakuzukia wewe. Haleluya!
Amen.
Ndugu zangu, kama Isaya aliona tayari aliyoyaona Isaya yameshatokea. Ulimwengu upo gizani. Ukiona watu wanaume kwa wanaume wanaoana ni kwa sababu wako gizani. Ukiona wanawake kwa wanawake wanafunga ndoa ni kwa sababu wako gizani. Ukiona watu, sijui hapa Dodoma mtanisaidia, pale Dar es Salaam imefika hatua unashindwa kutambua ndani ya familia mama ni nani, baba ni nani, msichana wa kazi ni nani, binti wa kwanza wa familia ni nani, mahali wanavyotoka, baba amepiga jinzi, mama amepiga jinzi, msichana wa kazi amepiga jinzi, binti wa kwanza wa familia amepiga jinzi. Wako gizani, hawaoni, hawaelewi, wapo gizani, wanahitaji nuru, wanahitaji taa, wanahitaji mwanga pate kuangazia. Ndugu zangu, ukiona watu barabarani wanatembea uchi, najua siku moja niliamka, nilikuwa naenda kuombea mtu Oysterbay, naenda kuombea mtu Oysterbay saa 2, nikapita pale pale wanaita village supermarket pale, nikakuta wadada saa 2 wako uchi. Nilipofika kwa mwenyeji wangu nikauliza, bwana, nimepita pale watu wako uchi. Akasema hao wako kazini, hawaoni kama kumekucha. Anasema hapo leo wamepita eti leo wamepitiwa, kumekucha, hawajafika makwao. Yaani watu wako gizani. Ndugu zangu, ulimwengu tunaokaa, Isaya aliuona mapema ya kwamba utafunikwa na giza. Unapoona watu ambao hawataki amri za Mungu, unapoona watu ambao wanafika tu wanasema amri za Mungu zilishia msalabani, si kosa lao, wako gizani. Ukiona mtu anatembea uchi, ukiona mtu anabaka mtoto, si kosa lake, yuko gizani, yuko gizani, anahitaji taa. Haleluya, anahitaji taa. Ulimwengu uko gizani, unahitaji taa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Isaya akaona akasema, tazama, giza litaifunika dunia, nalo giza kuu litafunika kabila za watu. Kabila la watu ni Wasukuma, ni Wapare, ni Wajita, ni Wagogo, ni Wahindi, ni Waevangeliko, ni wa makabila yote, wamefunikwa na giza, maana kinywa cha nabii kilinena neno hili. Ndugu zangu, kwa sababu hiyo taa inatakiwa. Kwa sababu hiyo taa inatakiwa. Zaburi 119 aya ya 105. Zaburi 119 aya ya 105.
Neno linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno linasemaje? Neno la Bwana, neno la Bwana ni taa. Ndugu zangu, nataka niwaambie, neno la Bwana ni taa, neno la Bwana ni taa. Daudi anasema neno lako, neno lako ni taa ya miguu yangu, neno lako ni taa ya miguu yangu. Yeyote ambaye anaona yuko gizani katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kiuchumi, katika malezi ya watoto, katika ndoa, katika biashara, bila neno uko gizani. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Nami ninakupendekezea katika jioni ya leo, kama unahitaji kuwa nuruni, upate kujua namna ya kuvaa, upate kujua namna ya kula, upate kujua namna ya kuzungumza, unahitaji neno la Bwana, unahitaji neno, unahitaji neno, si kwa ajili ya kwenda mbinguni, si kwa ajili ya mapokeo, si kwa ajili ya dini, ni kwa ajili likakumulikie katikati ya giza totoro. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu,
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu. Daudi anasema Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ndugu zangu, katika ulimwengu wa sasa kila mwanadamu anahitaji kujazwa neno la Bwana. Unajua madhehebu yamekuwa mengi, udanganyifu umekuwa mwingi, wasanii wamekuwa wengi, matapeli wamekuwa wengi. Unachohitaji katikati ya giza hilo la kiroho, unahitaji nguvu ya neno, unahitaji nguvu ya neno. Neno la Bwana ndio taa. Dhehebu sio taa, dini sio taa, bali neno ndiyo taa ya kukuongoza, bali neno ndiyo mwanga wa kukuongoza.
Amen.
Haleluya! Neno lako, neno nasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 19. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19.
19 anasema,
Anasemaje?
nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Nasi tuna lile neno la unabii lililo nini?
imara zaidi,
Lililo imara zaidi. Wapendwa mnaonisikiliza, neno la Bwana ni imara. Neno la Bwana ni imara. Katika biashara neno la Bwana ni imara. Kwa malezi ya familia neno la Bwana ni imara.
Amina.
Kuinua kiuchumi neno la Bwana ni imara.
Amen.
Unajua, ngoja nikwambie, miongoni mwa kazi aliyoifanya shetani ni kuambia watu wasome neno ili waende mbinguni. Hapo tu. Yaani mtu anasoma neno ili aende mbinguni, lakini neno linasema neno la Bwana ni imara. Popote pale unapotaka uimara, unataka mtaji wako uwe imara, simama na neno la Bwana. Unataka uwe uimara katika mambo ya kiroho, simama na neno la Bwana. Unataka uimara kazini, simama na neno la Bwana. Biblia inasema nasi tuna lile neno lililo imara zaidi,
ambalo mkiliangalia
ambalo mukiliangalia, mukiliangalia neno la Bwana, ukiliangalia, kwa lugha nyingine anasema mukilisoma neno la Bwana, ukilisoma neno la Bwana, ukilisoma, anasema ni kama taa, ni kama taa ing'aayo katikati ya.
kama taa ing'aayo mahali Amen.
Unajua, ninazungumza na watu ambao hawajawahi kupita gizani. Zamani, wangapi wanatoka kanda ya ziwa? Nyosha mikono. Zamani tulikuwa tunasafiri na treni kutoka Dar es Salaam kwenda kanda ya ziwa yote, iwe Mara, iwe Mwanza, iwe Tabora, hapakuwa na usafiri mwingine, ni treni. Na mimi ni kama vile nimekulia Dar es Salaam, maana nimekuja Dar es Salaam nikiwa mdogo sana. Sasa fikiria, mnafika Dodoma, mnaambiwa hapo Kintinku mvua imenyesha na reli imetoka, au kuna gusi linakuja, lazima msimame porini, au kuna mahala wezi wamelegeza nati za reli, lazima mkae mpaka watengeneze. Kuna wakati tulikuwa tunakaa sehemu siku mbili, siku mbili. Sasa kuna wakati tulikuwa tunapaki porini, hauoni nuru, ni giza, ni giza, ni mapori. Alafu ghafla unaona kwa mbali mtu anawasha taa, ni ishara ya kwamba hapa kuna amani, maana kuna watu wanaishi.
Amen.
Yaani kwa kuona tatu kwa mbali ni kitambulisho kwamba eneo hili hata kama tuko porini, lakini huenda mbele ya hivi vijiji, mbele ya haya mapori kuna vijiji vinaishi. Sasa Biblia inasema neno la Bwana tukilitazama, tukilisoma ni kama taa, ni kama taa ing'aayo katikati ya giza. Haleluya! Ngoja nikwambie rafiki yangu, maisha ya sasa ni maisha gizani.
Amen.
Maisha ya sasa ni maisha gizani. Uchumi wa sasa ni uchumi gizani, lakini tukiliangalia neno, tukilisoma neno, ni kama taa, ni kama taa ing'aayo katikati ya giza. Nami ninaona unapita gizani kwa ajili ya watoto wako, nami ninaona ukipita gizani kwa ajili ya biashara yako. Habari njema ni kusoma neno, habari njema ni kulishika neno. Haleluya!
Amen. Amina.
Hivi kuna watu, kuna binadamu, kuna watu hapa Nahitaji kuhubiri binadamu, sio watu. Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amina.
Jamani, haleluya!
Amina.
Jamani, kule nyuma, haleluya! Ni kama taa. Mimi Biblia hii ninaisoma mara tatu kwa mwaka. Nasoma, namaliza, narudia, namaliza, narudia, namaliza. Uzoefu niliyoupata ile Mwanzo 1:1, kila nikianza ninaona ni tamu, ninatamani nianze tena. Nikifika Ufunuo mwisho ninaona ni tamu, natamani nianze tena. Yaani sijawahi kusema kwa kuwa Mwanzo 1:1 najua, acha niache kusoma, bado ninaona ni tamu. Ndio maana anasema tukilitazama ni kama taa, ni kama taa. Wapendwa, jioni ya leo, kama ulikuwa hujaanza kusoma neno, chukua muda mzuri, soma neno la Bwana, soma neno la Bwana, isome Biblia ikawe taa maishani mwako, isome Biblia ukawe mwanga wa njia zako.
Amina. Amen.
Yale ambayo ni magumu, Biblia ina ufumbuzi wake. Yale ambayo yaelewi, Biblia inafumbua. Tuko katika ulimwengu ambao umejaa wasanii wa kiroho. Tuko katika ulimwengu ambao kila anayeibuka ni mchungaji. Tuko katika ulimwengu ambao kila anayesimama na uwezo wa kusimamisha kanisa. Ninakupendekezea hata mimi niliyoko hapa usiniamini. Ndio maana kuletea neno, amini neno, amini Biblia ikakufungue. Haleluya!
Amina.
Amini Biblia, usiamini dhehebu, usiamini dini ya mjomba, usiamini dini ya bibi. Amini Biblia kile ninachokisema, maana hiyo ndio taa na mwanga wa njia zako.
Amina.
Lakini pia neno la Bwana ni chakula. Neno la Bwana ni chakula. Ezekieli sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Ezekieli sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 4.
Neno nasema, akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha nenda ukaseme na wana wa Israeli.
Linasemaje? Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho. Ehe, kula gombo hili. Yaani nakupendekezea jioni ya leo, hacha kula ubwabwa, hacha kula makande, hacha kula ugali, kula gombo. Soma neno, chakula chako kiwe ni neno.
Amina.
Kama vile ambavyo mtoto asipokula chakula atapata kwashiorkor. Roho yako haili ugali, roho yako haili ubwabwa, roho yako haili bamia, roho yako haili zabibu. Chakula cha roho ni neno, chakula cha roho ni neno la Bwana.
Amina.
Unapoamka asubuhi, soma neno la Bwana. Wakati wa mchana, soma neno la Mungu. Kabla hujalala, soma neno. Ndiyo Ezekieli anasema, akaniambia, oh mwanadamu, kula gombo hili. Ehe, endelea msomaji, kimbia.
Basi nikafunua kinywa changu,
Basi nikafunua kinywa changu, ehe, naye akanilisha gombo, akaniambia, mwanadamu, rusha tumbo lako, lijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo.
naye akanilisha gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, lijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo.
Ehe, ndipo nikalila.
Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu
Haleluya! Mkutano, haleluya! Anasema nalo kinywani mwangu lilikuwa ni tamu. Wapendwa, neno la Mungu ni tamu, maana linafumbua mafumbo yaliyofungwa, maana linakuweka huru, maana linakupa uwezo wa kuelewa, maana ni tamu. Anasema lilikuwa tamu, lilikuwa tamu, lilikuwa tamu. Ehe,
kama utamu wa asali.
kama utamu wa asali.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Neno la Mungu ni tamu.
Kama asali.
Kama unaposikia neno kama, manake linazidi, linazidi, ile ni kama asali. Kwa hiyo ndugu zangu, katika jioni ya leo, ulimwengu ulio katika giza unahitaji neno. Mwanadamu anahitaji neno la Mungu. Miongoni mwa vitu vinavyotutesa ni wanadamu kuacha kusoma neno la Bwana, na hivyo wameendelea kukaa gizani. Unajua wako watu ambao, kuna binti yangu mmoja Alikwenda kwa mtu kuombewa. Alipokwenda kuombewa, binti tu wa form alikuwa form 5. Kaenda kwa mtu kuombewa. Alipofika akaambiwa mama yake abaki nje, akaingia kuombewa. Alipoingia kuombewa akamwambia, wewe pepo ulilo nalo ni lazima nikulalie kifuani mara tatu. Sasa binti, bahati nzuri mimi huwa tuna grupu la familia, huwa kila siku asubuhi nawawekea mafungu ya kusoma. Akasema inabidi nikulalie kifuani mara tatu, au nini ndio pepo lako litoke. Pepo lako haliwezi kutoka. Binti mwenyewe maziwa saa 6 anataka alaliwe na muombaji kifuani mara tatu. Kilichomsaidia binti akasema, nataka unionyeshe, maana kila siku nasoma neno, sijaisoma hiyo ya mwanadamu kumlalia mwenzake kifuani eti anamuombea. Ndugu zangu, ngoja nikwambie, mimi sijasema usiende kuombewa, maana hata mimi ninaombea watu, lakini simama katika neno, soma neno la Bwana.
Amina.
Hata mtu akikuombea akuonyeshe neno, soma mwenyewe uone. Haleluya!
Amen.
Hata kama mtu anakuombea, mwambie nionyeshe imeandikwa wapi. Sasa unajua, ngoja niwaambie, shetani ana akili. Alipoanza kutengeneza wasanii wa kiroho, alianza kuondolea watu kiu ya kusoma, akawapoteza kabisa wasisome, alafu akainua wasanii wa kiroho. Kwa kuwa watu hawasomi, wamekuwa wasikilizaji tu. Mwingine nikamkuta pale, nilikuwa nahubiri juzi Segerea, nikakuta kanisa jirani hapo, anatafuta mbinu watu wasije kwenye mkutano, anasema yeyote atakaye nipa, alisema yeyote atakaye nibariki leo, kesha ana tiketi ya kwenda Ulaya. Atakaye nibariki leo, kesha ana tiketi ya kwenda Ulaya. Na watu kwa sababu hawasomi wakakimbia mbio kwenda kumbariki ili kesho waende Ulaya. Asubuhi nikaamka loji natembea, nikawakuta wako mtaani, wako pale pale. Sasa mimi ndio sasa nikaanza kujenga misingi ya kuwafundisha kwa neno. Hivi inawezekanaje ubariki mtu uende ulale asubuhi amka una tiketi kwenda Ulaya? Ndugu zangu mnaonisikiliza, ninakupendekezea jioni ya leo, soma Biblia, soma neno la Bwana, lifanye liwe sehemu ya maisha yako.
Amina.
Biblia ina vitabu 66, ina maagano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Ifanye iwe sehemu ya maisha yako. Ukisoma neno la Bwana hautadanganywa katika ulimwengu uliojaa madanganyifu, hautadanganywa. Ndiyo msomaji wangu, kimbia. Naona msikilizaji wangu ana swali anaulizwa, hilo neno naloliuliza, je, lipo tangu lini hilo neno? Mbona tangu zamani hatukuambiwa hivyo? Sisi tulizoea kwenda kanisani tunasikiliza. Hilo neno limekuja lini? Ni nyinyi wainjilisti wa kisasa ndio mnatuletea hizo habari. Hilo neno lipo tangu lini? Zaburi 12 aya ya 6 mpaka ya 7. Zaburi 12 aya ya 6 mpaka ya 7. Kimbia msomaji.
12:6-7 maandiko yanasema, maneno ya Bwana ni maneno safi,
Ndio. Maneno ya Bwana ni maneno mabaya, ni maneno mabaya.
safi, safi.
Neno safi ndani ya Biblia yamechujwa, yamethibitika, yamekubaliwa, na hivyo yanafaa kwa kizazi chote. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi,
Ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi,
iliyosafishwa mara saba.
iliyosafishwa mara ngapi? Mara saba.
Mara saba.
Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Kwa hiyo ili mwanadamu apate kukamilika, amepaswa kusoma neno la Bwana. Bila kusoma neno la Mungu haujakamilika, haujawa kamili. Ili upate kuwa kamili, soma neno la Bwana.
Amina.
Umemaliza?
Fungu la 7.
Ndio, ndio.
Wewe Bwana ndiye utakayetuhifadhi,
Ehe. Wewe Bwana ndio utakayetuhifadhi,
utatulinda na kizazi hiki milele.
utatulinda na kizazi hiki milele. Haleluya! Kwa hivyo ndugu zangu, katika kizazi hiki cha giza, katika ulimwengu wa giza, neno la Bwana ni la milele milele, ni tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu mpaka ukamilifu wa dahari.
Amina.
Yesu anaporudi, ulimwengu unapokomeshwa, Ndipo nguvu ya neno inakoma, maana mahubiri hayatakuwepo tena, maana waliokombolewa, waliotembea na Bwana, waliotii amri zake watakuwa wameinuliwa na kutoweka katika ulimwengu wenye dhambi.
Amen.
Swali, je, ili neno ni la kweli? Swali la msingi kabisa. Je, ili neno nalotuambia ni la kweli au ni maneno yenu tu nyinyi wahubiri? Zaburi 119 aya ya 160. Je, neno hili ni la kweli? Je, neno hili ni la kweli?
160 anasema
Ndio.
jumla ya neno lako ni kweli.
Jumla, sikiliza, jumla ya neno lako ni nini ndugu zangu?
Ni kweli.
Ngoja mkutano waseme, jumla ya neno lako ni nini ndugu zangu? Kweli. Swali ninauliza, ili upate jumla, alama gani unapaswa kutumia? Hebu tuseme wote, ili upate neno toto lazima utumie alama gani?
Jumla.
Kujumulisha. Kwa hiyo anaposema jumla ya maneno yako ni kweli, anachosema Agano la Kale ukijumulisha na Agano Jipya ndio inakuwa ukweli. Haleluya! Kama kuna mchungaji ambaye anasema Agano la Kale halina nafasi, hajatimiza neno jumla.
Amen.
Kama kuna mtu anasema Agano Jipya halifai, hajatimiza neno jumla. Ili upate jumla lazima utumie alama ya kujumulisha, lazima uchukue Agano la Kale ujumulishe na Agano Jipya upate kweli. Nje ya hapo hakuna kweli. Ukisikia mhubiri yeyote ambaye anasema Agano la Kale limepitwa na wakati, hawezi kuwa na kweli.
Amen.
Ukisikia mtu ambaye anasema Agano Jipya halina nafasi, hawezi kuwa na kweli. Ili upate kweli, anasema jumla ya maneno yako ni kweli. Nami ninakuletea Agano la Kale na Agano Jipya, Mwanzo mpaka Malaki, Mathayo mpaka Ufunuo. Tunapojumulisha tunapata kweli. Haleluya!
Amina.
Tunapojumulisha. Leo watu wanaibuka wanasema Agano la Kale limepitwa na wakati. Utapataje jumla, mzee wa kanisa, kama hujajumulisha mambo mawili? Hiyo toto utaipataje? Zaburi anasema jumla ya neno lako ni kweli. Lazima alama ya kujumulisha itumike katika usomaji wa Biblia.
Amen. Amina.
Tunapofundisha watu, nami ninakutangazia wewe mchungaji, ninakutangazia wewe mhubiri injili mwenzangu, unaowadanganya watu ya kwamba Agano la Kale limepitwa na wakati, hautapata jumla mpaka ujumulishe Agano la Kale na Agano Jipya, ndipo upate jumla ya maneno yote.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Jumla ya maneno yako ni kweli, ehe,
Na kila hukumu ya haki yako ni ya milele.
na kila hukumu ya haki yako ni ya milele.
Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini una swali ambalo linakutesa, unasema sawa, nimeelewa, lakini hilo neno lina faida gani maishani mwangu? Na mimi ni miongoni mwa waumini ambao huwa siko tayari kufanya kitu ambacho sijui faida. Yaani kwa kweli, mzee wa kanisa, mimi ukiniambia kitu lazima uniambie na faida. Na nimegundua yani kumbe watu wanasema na wabatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu na cha nne. Hata mimi nimegundua nimemwambukiza mtoto. Yaani yule mtoto ukimwambia fanya kitu fulani, lazima umwambie na faida. Lazima umwambie na faida. Miongoni mwa vitu vilivyomsaidia akafanya vizuri kwenye hesabu, aliuliza, kwani ambao wasomi hesabu wanapata faida gani na wanaosoma hesabu wanapata faida gani? Na mimi kwa sababu sikusoma hesabu vizuri, nikaenda nikatafuta mtaalamu wa hesabu nikamletea, nimemwambie faida ya kusoma hesabu. Alipoelewa faida akaikimbilia hesabu. Unajua hata watoto hawapendi hesabu kwa sababu hatuwaonyeshi faida. Kadhalika mambo ya kiroho, usiniambie fanya kitu kama unionyeshi faida. Hata hapa ninahubiri, ninajua kuna faida kumpigia Yesu debe.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Ndio maana mimi nikisikia mtu anasema Mungu nisaidie kwenda mbinguni, namwambia hiyo ni wewe, maana mimi najua ni raia wa mbinguni.
Yaani mimi ninavyoishi ni raia wa mbinguni. Habari ya kwanza kunyenyekea ufalme, Mungu tusaidie, katika utakapokuja Yesu niende mbinguni. Mimi hapa ninapoishi tayari nimeanza kufanya mazoezi ya kuishi mbinguni kwa sababu ya kazi ninayoifanya. Najua faida ya kazi hii, nitawapatia vya duniani kisha uzima wa milele. Hiyo ndio ninayotembea nayo. Kwa hiyo najua faida ya kwamba nitakwenda mbinguni. Kwa hiyo mimi si miongoni mwa watu ambao wana mashaka na mbingu. Mimi ninajua mbinguni ni sehemu ya maisha yangu, na hivyo ninaanza kutafuta hivi mbinguni wanatembeaje, nisije nikaenda kule nikakosea step. Kwa hiyo hata mambo ya kiroho unaweza kuuliza, hivi neno hili linalotuambia lina faida gani? Lina manufaa gani katika maisha yangu? Linanisaidia nini? Mbona nikienda kanisani nasikiliza tu, mbona tu, lina faida gani? Kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ya 15 aya ile ya 4. Acha tuanze kuona faida ya neno la Mungu. Warumi 15 aya ya 4. Kimbia msomaji wangu. Warumi 15 aya ile ya 4. Warumi 15 aya ya 4.
Maandiko yanasema,
Yanasemaje?
kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa.
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
Kazi ya kwanza ya maandiko ni kutufundisha. Haleluya! Mkutano, pigeni kelele, haleluya! Kazi ya maandiko ni kutufundisha.
ili kwa saburi na faraja
Ili kwa saburi na faraja, kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Amen.
Kazi ya maandiko ni kutupatia matumaini. Kazi ya kwanza maishani mwako ni kukufundisha. Kazi ya pili ni kukupatia matumaini. Haleluya!
Amen.
Wanadamu wamepoteza matumaini. Wanadamu hawana matumaini ya kuishi tena. Wanadamu hawana matumaini, hawana matumaini ya kuokolewa. Wanadamu hawana matumaini ya kuishi. Neno lina uwezo wa kukupatia matumaini.
Amina.
Maandiko yana uwezo wa kukupatia matumaini. Haleluya! Na hivyo faida ya kwanza ni kukupatia matumaini.
Amen.
Wale wote ambao wana matumaini, soma neno la Bwana upate matumaini. Faida ya pili, Yohana 5:39. Faida ya pili, Yohana 5:39. Kimbia msomaji. Faida ya pili ya maandiko
5:39 anasema, mnayachunguza maandiko kwa sababu nadhani ya kuwa
ndiyo mnayachunguza maandiko mkizani ya kuwa
ndani yake ninyi mna uzima wa milele, na maandiko yayo hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Kazi ya maandiko yanamshuhudia Yesu.
Amen.
Yesu anasema wale wanaomfahamu, wanaomhitaji Yesu hawatampata kwa kuimba praise, hawatampata kwa kufunga tatu kavu, hawatampata kwa kunena kwa lugha. Yeye anasema anapatikana kwa maandiko. Haleluya! Wale ambao wanasoma maandiko hao watampata Yesu, maana yeye anathibitisha ya kwamba ndiye anayomfunua.
Amina.
Unajua kwa nini anasema hivyo? Kuna watu wanasema ya kwamba wao wana Yesu ndani yake, lakini ukiwaambia amri za Mungu wanasema hiyo sio ya Yesu. Hawajamjua Yesu Kristo. Wanasema wana Yesu, lakini ukiwaambia kukiwa na Yesu atakufundisha namna ya kula, wanasema alitakasa vyote. Hawajamjua Yesu Kristo. Ukimjua Yesu jinsi maandiko yanavyomfunua, hautakula nguruwe, hautakula vibudu, hautakula nyamafu. Ukimjua Yesu utatunza amri za Bwana. Haleluya! Hayo maandiko, faida ya pili, yanamfunua Yesu. Ukiona mtu anasema mimi namjua Yesu, unajua watu wanasema, unajua Dar es Salaam kuna dini imeibuka hivi karibuni, sijui kama na hapo napo imeibuka, inaitwa dini ya kufunga. Kila siku akidondokewa na mjusi, nitafunga tatu kavu. Akienda akanuniwa na mke wa mzee wa kanisa, nikamfungia tatu kavu, nitafunga tatu kavu. Yani dini ya kufunga, kila kukicha ni kufunga. Hata nguvu ya maombi ya kufunga imepotea, maana mtu ni kufunga, ni kufunga. Kafokewa na bosi kidogo, nitamfungia tatu kavu. Dini ya kufunga. Na wakati neno linasema kwa namna hii haitoki Isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Maana yake maombi ya kufunga ni yale ya jambo ambalo haliwezekaniki. Wamesema hapa hatuhitaji mfanyakazi, unafunga mpaka wanakuhitaji. Wanasema kesi huwezi kushinda, unafunga mpaka unashinda. Hayo ndiyo maombi ya kufunga. Lakini jirani kaziba njia, nitamfungia tatu kavu. Dini ya kufunga. Kwa hiyo kuna watu wanasema wana Yesu, wanamfahamu Yesu, wameokoka, wana Yesu, lakini Yesu anasema maandiko ndio yanayomfunua yale ambayo Zaburi amesema jumla ya maneno yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo yanamfunua Yesu, yanamshuhudia maisha ya Yesu, yanashuhudiwa kwa maandiko, hayashuhudiwi kwa dhehebu, hayashuhudiwi kwa kunena kwa lugha, hayashuhudiwi kwa kufunga, hayashuhudiwi kwa kuimba praise.
Amen.
Yesu anashuhudiwa kwa maandiko. Haleluya.
Amen. Amen.
Faida ya tatu, Yohana 17 aya ya 17. Faida ya tatu ya kusoma maandiko matakatifu.
17:17 anasema, watakase katika ile kweli,
Ndiyo, uwatakase kwa ile kweli,
neno lako ndiyo kweli.
dhehebu langu ndiyo kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Nataka tuhubiri wote, ili nikikamatwa twende wote mahakamani, wasiseme amesema, waseme walisema. Dhehebu lako ndiyo kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Sasa wewe usiseme. Dhehebu lako ndiyo kweli. Dini yangu ndiyo kweli. Mchungaji wangu ndiyo kweli. Dini ya babu ndiyo kweli. Biblia inasema neno la Bwana ndiyo kweli. Mchungaji wako anaweza asiwe mkweli, dini yako wanaweza asiwe wa kweli, bali neno la Bwana ndiyo kweli. Na hivyo anasema kazi ya maandiko ni kututakasa. Wapo watu ambao wanasema sisi tumetakaswa Bwana, sisi tumetakaswa Bwana, usituambie maneno hayo, sisi tumetakaswa Bwana. Neno linasema unatakaswa kwa neno, hatutakaswi kwa maji, hatutakaswi kwa dhehebu, hatutakaswi kwa mapokeo, tunatakaswa kwa neno la Bwana, tunatakaswa kwa neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo ninakupendekezea neno la Bwana. Ikiwa ulikuwa hujaanza kulisoma, anza leo kulisoma. Hivi nisije nikawa nazungumza na watu.
Amina.
Hivi wangapi wana Biblia? Kama una Biblia nyosha Biblia juu. Sije naongea na watu hata kama iko kwenye simu, nyosha, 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 nyosha. Haleluya. Ukasome neno la Bwana.
Amen. Amen.
Ukasome, hilo ndilo linalotuhekimisha.
Amina.
Neno la Bwana. Ezekiel anasema nilipolila lilikuwa kama tamu, lilikuwa kama tamu. Unajua kitu kiwa tamu unaendelea kula. Unajua Biblia ukisoma leo unatamani usome kesho. Shida ni kwamba hauipendi Biblia kwa sababu unaisoma ili uende mbinguni. Ndio maana uipendi, kwa sababu umeshakata tamaa ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo unaposoma soma ili uende mbinguni. Na mimi nakupendekezea jioni ya leo, hata kama huna ajira, Biblia ina uwezo wa kukupatia ajira. Hata kama ndoa imekuingia mgogoro, Biblia ina uwezo wa kutatua mgogoro kwenye ndoa yako. Watoto wako wamekuwa waeleweki, Biblia ndio mlezi bora wa watoto wako. Umekuwa ukikaa bila kupanda cheo, Biblia ina uwezo wa kufanya ukapanda cheo. Na hivyo ile isome, soma na kurudia. Isome asubuhi, isome jioni, isome mchana, wala usisikize mchungaji anasema nini. Wewe akikuletea za kuleta, mwambie nimesoma kwenye neno. Hata hapa mimi nikija na usanii bila kusoma kwenye neno, usiniamini, maana naweza kawa msanii wa kiroho. Lakini nikikusomea neno na nikatamka kwamba soma mahali fulani, na ukasoma ukagundua ndivyo ilivyo, fuata. Wala usiweke tashwishi, fuata, huo ndio uzima wako. Bwana asifiwe sana. Ndio nasema kwa tumeona lina faida mbili. Zaburi 119 aya ya 9 mpaka ya 11. Faida namba 4. Zaburi 119 aya ya 9 mpaka ya 11.
9 mpaka 11 anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake
Ndio. Jinsi gani kijana isafishe njia yake?
kwa kutii, akilifuata neno lako.
Kwa kutii, hakilifuata neno lako.
Heri vijana wawe watii. Hauwezi kutii kwa sababu tu wazazi wamesema, utatii kwa kulifuata neno la Bwana. Ehe.
Kwa moyo wangu, kwa moyo wangu wote nimekutafuta,
Ehe. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta,
usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Nikuulize nani, sikiliza, moyoni mwako umeweka nini? Wako watu ambao wako hapa moyoni mwao wameweka majirani zao. Wako watu ambao wako hapa mioyoni mwao wameweka watoto waume zao wa kufikia. Wako watu ambao wako hapa mioyoni mwao wameweka mabosi zao. Wako watu ambao wako hapa mioyoni mwao wameweka wafanyakazi wao. Ninakupendekezea jioni ya leo, hivyo vyote vichomoe, weka neno la Bwana moyoni mwako, weka neno la Bwana moyoni mwako.
Amina. Amen.
Hata kutembea na maisha ya mtu, hata kutembea na tabia ya mtu, hata kutembea na gari la mtu, hata kutembea na ndoa ya mtu, moyoni mwako weka neno la Bwana, litakusaidia, litakuinua, litakubariki, litakuhekimisha. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Ehe.
Nisije nikakutenda dhambi.
Nisije nikakutenda dhambi. Ho, kumbe neno lina uwezo wa kutuepusha na dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Msomaji wangu, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana.
Amen.
Lakini unasema, msikilizaji wangu, unasema kama ni hivyo nimeelewa, lakini sinaweza kuchagua na mengine nikaacha. Tachagua kama wengine wanavyochagua, wanachagua Mathayo mpaka Yohana, basi wanachagua. Sinaweza nikachagua mengine nikaacha tu, ni simradi kusoma tu, nachagua. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 aya 16. Timotheo wa pili sura ya 3 aya 16.
Neno linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Soma msomaji, neno linasemaje? Kila andiko, kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho
lafaa. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo lafaa kwenu, lafaa, maana lina pumzi ya Mungu. Ehe.
na kwa kuwaonya watu makosa yao
Na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuadibisha katikati.
na kwa kuongoza na kwa kuadibisha katika haki.
Unajua, ngoja nikwambie pale, Mzee Manyanya aliniambia alikuwa anakaa Nzasa pale shule ya msingi Nzasa. Mzee wangu, kuna shule tatu pale. Kuna shule moja inaitwa Chemichemi iko pale. Palikuwepo na mwalimu mmoja anaitwa Sylvester Masaru, mwinjilisti mwenzangu. Yule mzee alisaidia shule ile sana. Alikuwa akichapa mtoto lazima muonyeshe na fungu, awe Muislamu awe Mkristo. Akimchapa tu mtoto anasema sikuchapi kukuonea, lakini Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo. Kupitia hiyo, ngoja niwaambie kitu ambacho hamuelewi. Kupitia hiyo, wangapi wanafuatilia kwaya ya Kurasini? Kwaya ya Kurasini kuna mtoto mmoja sasa ni mdada ambaye amesoro ule wimbo wa kama Mungu aishivyo, wimbo wa kama Mungu aishivyo. Yule ni zao la shule ya msingi Chemichemi, ni Muislamu topko, ni Muislamu moja kwa moja yule binti. Lakini kupitia mwalimu Masaru alipokuwa anamchapa, anamuonesha fungu, yule binti anabeba anapeleka kwao. Wanapomchapa anasema mimi nataka mnionyeshe fungu, mnanichapa kwa fungu lipi? Mwisho wa siku akajua mafungu mengi, akaamua kuwa Mwadventista Msabato.
Amina, amina, amen.
Na alipofukuzwa, breki ya kwanza ilikuwa kwa mwalimu Sylvester Masaru. Kakaa pale, kaanza kumgawana wainjilisti, tukawa tunakaa naye. Hatimaye Mungu ni wa ajabu, Mungu anainua kuimba kwaya ya Mbagala, kaanza kuimba kwaya ya Mbagala pale. Mbagala kaimba Kurasini, Kurasini wakamwona wakasema huyu mtoto tunamhitaji, wakamchukua. Leo ni mtu mkubwa, wala sio Asha tena, ni mtu mkubwa. Baadaye Kurasini wakaenda Kenya, kakaenda Kakasoro, wakaimba wakasema huyu mtoto jamani, mbona ana kipaji cha pekee? Wakasema sisi tunamhitaji, tutamsomesha mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi ukimuona ni mdada aliyebarikiwa kwa sababu ya neno. Haleluya!
Amina.
Amen.
kwa sababu ya neno.
Amen.
Kwa hiyo anasema neno lina kazi ya kuadabisha. Unapomwadabisha mtoto, sikiliza wewe mkurugenzi, hata hapo kazini tumia neno kuadabisha wafanyakazi wako. Tumia neno, lina nguvu kuliko makemeo, kuliko barua za maonyo. Tumia neno kuadabisha watu.
Amen.
Sema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Ehe.
Ili mtu wa Mungu awe kamili.
Ili mtu wa Mungu, hebu ngoja. Wangapi sio watu wa Mungu? Wangapi ni watu wa Mungu? Nyosha mkono. Sasa mimi ni mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ili mtu wa Mungu awe kamili. Ehe.
Amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Manake neno ndilo linalotukamilisha. Maisha bila neno la Mungu hujakamilika. Tunakamilishwa kwa neno la Bwana. Na hivyo kama kuna mchungaji, kuna kiongozi wa kiroho anayekwambia wewe acha mimi nisome, wewe usikilize tu ili unitii, anataka usikamilike.
Amen.
Nami ninakufungua jioni ya leo, nenda kasome neno ili ukamilike. Maneno ya mchungaji hayawezi kukamilisha, mapokeo ya babu na bibi hayawezi kukukamilisha. Kasome neno ili uwe kamili. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nasema kwani hilo neno lenyewe lilitufikiaje sisi wanadamu? Hilo neno lenyewe unalolisema lilitufikiaje? Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21.
Neno nasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Linasemaje? Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu,
bali wanadamu
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Nini kinathibitisha? Roho Mtakatifu kama aliweza kushuka juu ya vilindi vya maji, akatenganisha kati ya maji, akatenga kati ya mbingu na ardhi. Roho huyo huyo, nguvu hiyo hiyo iliwashukia waandishi mbalimbali, watu 45 wakaandika kitabu chenye vitabu 66 bila kutofautiana. Wengine walikuwa maprofesa, wengine madaktari, wengine wakulima, wengine wavuvi wa samaki. Unaweza ukashangaa hata mvuvi anaandika, profesa anasoma, hata profesa anaandika, mvua samaki anasoma, hata mkulima anaandika, daktari anasoma. Ni matokeo ya nguvu ya Roho wa Mungu, ni matokeo ya nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yao.
Amen.
Ndio maana neno la Bwana kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo halijatofautiana.
Amen.
Alichosema mkulima ndicho alichosema mvua samaki, alichosema mvua samaki akasema daktari, alichosema daktari akasema profesa. Wote waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Amina.
Miongoni mwa wanaothibitisha kuandika kama wanadamu ni Yohana. Yohana anathibitisha. Ufungu muda umeisha, mtaenda kusoma nyumbani. Ufunuo wa Yohana anasema, nami kwa mkono wa malaika akanipa Yesu, Yesu akanipa Yohana, Yohana akaandika. Kwa hiyo sisi tumepata kutoka kwa nani? Mbona mjibu? Nasema kwa mkono wa malaika nilipokea kutoka kwa Mungu, nikampatia ufunuo wa Yesu Kristo, naye kwa mkono wa malaika akampatia Yohana, Yohana akaandika. Kwa hiyo sisi tumepata kutoka kwa nani? Kwa Yohana si ni mwanadamu, si aliandika? Kwa hiyo ni miongoni mwa walioandika, lakini wakiongozwa na roho mmoja tu aliyewavuvia wote. Haleluya!
Amen.
Mwisho napomaliza, unasema je, kuna kanuni ya kulisoma hilo neno? Kuna kanuni ya kulisoma hilo neno? Je, ipo kanuni ya kulisoma hilo neno? Isaya 28 aya ya 9 na ya 10. Isaya 28 aya ya 9 na ya 10.
9 anasema,
Ndiyo.
atamfundisha nani maarifa?
Atamfundisha nani maarifa?
Atamfahamisha nani habari hii?
Atamfahamisha nani habari hii?
Je, ni wale walioachishwa maziwa,
Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini?
walioondolewa matitini? Kwa maana ni amri juu ya amri,
Ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo, huku kidogo. Amen.
Swali, naomba mama aliyewahi kunyonyesha nyoshe mkono. Kama uliwahi kunyonyesha nyosha mkono. Mama yangu njoo hapa, njoo. Njoo. Njoo tusaidie hapa. Maana fungu limehusisha unyonyeshaji. Njoo. Njoo utuambie ili mtoto ashibe ananyonyaje? Hii inafanya kazi? Tusaidie mamangu, ili mtoto ashibe ananyonyaje?
Ili mtoto ashibe,
Angalia kule.
ili mtoto ashibe anatakiwa anyonye muda dakika 5 mpaka 10, na pia anyonye maziwa yote.
Ehe. Ehe. Hebu shika tuone. Shika hiyo hicho ulichosema cha mwisho. Shika.
Anyonye maziwa yote.
Hebu soma fungu. Yaani una maana nzuri tu ila hujafanya ninachokitaka. Maziwa yote. Hebu soma fungu hilo. Soma fungu hilo mwisho kabisa ninakomalizia.
Anasema, je,
Mwisho kabisa, kipengele cha mwisho.
waliondolewa matitini?
Aha. Endelea.
Kwa maana amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Aha. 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 Haya, mtoto anapaswa anyonyeje mama? Umetuambia ni maziwa mawili, anapaswa anyonyeje?
Mtoto anatakiwa anyonye huku na huku.
Aha. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inasema kanisa ni mwanamke.
Amen.
Kanisa ni mwanamke, na kama ni mwanamke, chakula chake, chakula cha waumini wa kanisa ni Biblia, na ili ipate washiriki wapate kushiba ni huku kidogo na huku kidogo, Agano la Kale na Agano Jipya.
Amen. Amen.
Ukiona mchungaji ambaye anasema washiriki wangu wananyonya Agano Jipya tu, washiriki wake watakuwa na utapia mlo, watakuwa wajashiba. Ili mtoto ashibe huku kidogo na huku kidogo.
Amen. Amen.
Ukisikia dhehebu lolote, kiongozi wa kiroho yoyote anayesema Agano la Kale halifai, maana yake anatangaza utapia mlo kwa waumini, anatangaza utapia mlo wa washiriki. Unaposikia mtu anasema Agano Jipya halifai, Biblia inasema huko kidogo na huko kidogo. Biblia ni maziwa mawili, Biblia ni maziwa mawili, Agano la Kale na Agano Jipya, ili upate kushiba huko kidogo na huko kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Jioni hii ya leo, wangapi wanasema Mungu nisaidie nianze kuisoma Biblia? Na nikwambie, siku moja nilikuwa pale Mererani, kabla sija kuita, nilikuwa pale Mererani nafanya mkutano, nikaenda kuombea mtu ambaye amekithiri katika ulevi, kithiri katika ulevi. Nikamwombea. Nilipomwombea, pastor wa mtaa akatamka neno ambalo sitalisahau mpaka leo. Akasema, pamoja na kwamba mtumishi amekuombea, ili uweze kuacha pombe lazima ukae mahala ambapo wanafundisha kwamba pombe ni dhambi. Lakini ukikaa mahala ambapo wanasema kunywa kidogo, hautaacha pombe. Nami ninakwambia, yawezekana unatamani kusoma Biblia, lakini lazima ukae mahala ambapo Biblia ndio msingi wa waumini wote. Lazima ukae mahala ambapo watu wanapoingia kila jambo linafanywa kwa misingi ya Biblia. Wakikutanika wanajadili Biblia, wakionana wanazungumza Biblia. Kama unataka kusoma Biblia lakini unakaa mahala ambapo Biblia anashika mchungaji peke yake. Kama unataka kusoma Biblia lakini unakaa mahala ambapo Biblia inakaa mbele tu, hautaiweza kuisoma Biblia, hautaisoma Biblia. Na hivyo ninakutolea wito jioni ya leo, iko nasema natamani kuisoma Biblia, nataka kuisoma Biblia, na hivyo nataka nijiunge na watu wanaotaka kusoma Biblia, ambao wanasoma Biblia, kanuni zao ni Biblia, mapambo yao ni Biblia, kila anayekwenda na Biblia, kila ukiingia kanisani, kila kinachosemwa kimejengwa juu ya misingi ya Biblia. Hakuna mapokeo, hakuna vitabu vya mapokeo, ni Biblia tu. Kila neno ni Biblia. Kila anayesimama anaiuliza Biblia. Unasema nami ninatamani niungane na watu wao tukaisome Biblia. Kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba? Kwa nini usisimame? Hata kama uko kule nyuma, hata kama uko kule barabarani, simama, simama. Unasema nami natamani nisome Biblia. Sikiliza nikwambie, yawezekana uchumi wako umeshuka. Biblia ina uwezo wa kuinua uchumi wako. Hata sisi tunaokuambia, tunaokuhubiri jioni ya leo, ukipata historia ya maisha yetu, kama sio Biblia tusingelikuwa hapa. Unajua, hata wakati fulani mwaka jana nilikuwa Marekani. Nilipofika nikashangaa, nikamwambia Mungu, kama sio Biblia nisingefika kwenye barabara za namna hii, nisingefika kwenye mahoteli ya namna hii. Biblia inabadili mtazamo wako, Biblia inabadili maisha yako, Biblia ina uwezo wa kukubadilisha kwenye familia, Biblia ina uwezo wa kumbadili mume wako, Biblia ina uwezo wa kubadili maisha yako. Ipende Biblia, isome Biblia, sio kwa ajili ya kwenda mbinguni, bali ni kitabu kilichovuviwa na nguvu ya Mungu, kilichobadili maisha ya watu, kilichobadili uchumi wa watu, kilichobadili ndoa za watu, kilichobadili ajira za watu. Biblia, Biblia. Na katuimbe wimbo namba 22, maana nataka kufanya maombi. Tegemea maisha kimbia kuja hapa. Tegemea maisha kimbia kuja hapa. Wimbo namba 22. Baadhi naomba mkimbie haraka. Lakini nataka wanapoimba nawe uwe unaimba. Jioni ya leo anza kuadhimia kuisoma Biblia. Biblia ninaiona ikibadili maisha yako. Kuna watu ambao wanachukua Biblia wanaiweka kwenye mchago ili wasiote ndoto mbaya. Haitakusaidia. Biblia inahitaji uisome, uielewe, uiishi. Wako wengine wanaiweka kwenye ofisi zao, ameweka pale chini ya kiti. Haitakusaidia mpaka uisome, uielewe, ikuhekimishe, ikupatie maarifa. Sio kuiweka chini ya godoro, sio kuiweka chini ya mchago, sio kuiweka kwenye tairi za gari, sio kuiweka kwenye kapoti ya gari. Inahitaji iwe sehemu ya maisha yako. Ikiwa unasema nitaisoma Biblia, tembea hata kutoka huko mliko mbali, kule barabarani, tembea muje, tembea muje, tuanze kusoma Biblia. Karibu wimbo namba 22. Naomba wanapoimba na wewe uanze kuimba.
Usinipite